Ndani ya mwezi wa 9 au kwenye namba hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilijaribu kuanza kuchambua na kukupa ujue kwa zamani hiyo Wayahudi walikuwa na kalenda mbili. Haleluya. Wayahudi walikuwa na kalenda mbili, na kwenye kalenda yao kulikuwa na kalenda ambayo inaitwa kalenda ya kifalme au kalenda ya kiraia. Alafu kuna kalenda ambayo ilikuwa ni kalenda ya kimungu. Kwa hiyo kwenye somo hili nilikuwa nataka nikupitishe kuielewa kalenda ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. So that unapokuwa kwenye mwezi au kwenye namba fulani, kibibilia imebeba vitu gani? Ni vitu gani vinatakiwa vitendeke kwenye maisha yako kwenye huo mwezi au kwenye hiyo namba? Na kwa faida ya wale ambao hawakuwepo kabisa, nikasema mwezi wa 9 kibibilia unaitwa Kisleu. Hebu sema Kisleu. Sema tena. Yes. Kwa hiyo unaitwa Kisleu. Kisleu maana yake nini? Nilifundisha ni nini? Kutofautishwa. Kisleu ni mwezi wa kutofautishwa. Kwa hiyo tulipita huko, tukapita maeneo kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia wakati naendelea nikaeleza kuwa kwa Waisraeli mwezi huu wa 9 ulikuwa unabeba vitu vingi. Mfano nikasema kitu mojawapo ulikuwa ni mwezi wa mvua nyingi sana. Kwa wana wa Israeli au kwa Israeli mwezi wa 9 ni mwezi ambao ni mwezi wa mvua nyingi au ni mwezi wa mvua. Sasa kama ulikuwa ni mwezi wa mvua, maana yake ulikuwa ni mwezi wa kupanda, kulima na kupanda. Nikakupa neno la ujumla, mwezi huu ni mwezi wa kuinvest, mwezi wa kuwekeza. Investment ni month wa kuinvest. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu kingine nikakwambia, mwezi huo, mwezi wa pili kwa Wayahudi pia ulikuwa ni mwezi wa maombi au mwezi wa kumtafuta Mungu, na mwezi ambao Mungu alitumia miezi hiyo kuwaonya watu wao kuhusu makosa na dhambi au na vitu kadha wa kadha. Tukapita kwenye kile kitabu cha Nehemia sura ya kwanza, unaanzia mstari wa kwanza unaenda mpaka ule wa 11, unakutana na hivi vitu. Nehemia sura ya kwanza unaanza mstari ule wa kwanza unaenda mpaka ule wa 11, na unaweza ukaconcentrate sana kwenye mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Kuna watu ambao wanatufuatilia pia kwa njia ya mtandao mahali pengine pengi. Kwa hiyo please naomba usome, ndio maana narudia kidogo, wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao waweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nina watoto wa Mungu, wengine wako Zambia, wengine wako Kenya. Tuna watu saizi wako Pakistan ambao wamekuwa wanatufuatilia kwa njia ya mtandao. Haleluya. Na wakati fulani wanahitaji kupata masomo kwa staili hiyo. Lakini nikukumbusha hata wewe ambao unanisikiliza hapa, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatupata kwa njia ya mtandao. Unaandika Apostle Lucas Fredy, basi unapata ibada zetu hata za wakati uliopita, na mahali pengine popote tunapokuwepo unaweza ukatupata hapo live kwa njia hizo za mtandao. Kadhalika kwenye Facebook na kwenye Instagram pia unatupata ukiandika tu hivyo Apostle Lucas Fredy, unazipata ibada zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba usome sasa kwenye Nehemia 1 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4 haraka haraka, ili niendelee kipengele kile kipengele kinachoendelea.
Habari za Nehemia mwana wa Hakalia.
Habari za Nehemia mwana wa Hakalia.
Ikawa katika mwezi wa Kisleu,
Ikawa katika mwezi wa Kisleu,
Mwaka wa 20, nilipokuwapo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, Waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu.
Mwaka wa 20, ndiyo, ndiyo, akanijia yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliofanyaje? Waliopona. Endelea. Ndiyo, na habari za Yerusalemu.
Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashtumu.
Wakaniambia watu wa uhamisho waliobakia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashtumu.
Tena ukuta wa Yerusalemu.
Tena Ndiyo, ishia tu hapo kwanza. Nataka uelewe hii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, huyu ni nabii Nehemia, anaeleza kuwa ilikuwa ni ndani ya mwezi wa Eksleu. Sasa nikakwambia Eksleu manake 9, si ndio? Kwa hiyo ni ndani ya mwezi wa 9 akapata taarifa ya Wayahudi waliosalia wako kwenye nini? Wako kwenye dhiki kubwa na mateso na fedheha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo taarifa ikamjilia prophet, ikamjilia nabii taarifa ndani ya mwezi wa Eksleu, I mean ndani ya mwezi wa 9, kwamba wale watu wako kwenye dhiki, yani wako kwenye magumu, wanapitia hali mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati naanza na hili somo nikasema unapoona namba 9 au unapoona mwezi wa 9, kuna vitu vinakuwa vimebebwa ndani ya huo mwezi. Haleluya. Upande wa adui ni mwezi ambao adui hupitisha mateso makali kwa watu. Ni mwezi ambao kunakuwa na huzuni, kunakuwa na upweke, kunakuwa na uharibifu wa kila aina. Upande wa pili kwa Mungu ndio mwezi wa ukombozi. Ndio mwezi ambao Mungu anawatokea watu wake wanaohitaji. Wenye haja na Mungu wanakutana kiwepesi zaidi na Mungu ndani ya mwezi wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati naanza nikakupeleka kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8. Can you repeat please? Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8, anzia ule mstari wa 4, sikiliza kitu Biblia inasema.
8:4.
8:4.
Mwezi wa 7, siku ya 17 ya mwezi,
Mwezi wa 7, siku ya 17 ya mwezi.
safina ikatua
Kwa hiyo Biblia inazungumzia tarehe 17 mwezi wa 7. Safina ikatulia juu ya milima ya Ararati.
juu ya milima ya Ararati, maji yakapunguka
Maji yakapunguka Hata mwezi wa 10.
hata mwezi wa 10.
Tulia kidogo kabla hujaendelea. Hebu tafadhali nipe nafasi unisikilize. Hapo ukiangalia Biblia inazungumza, inasema mwezi wa 7 safina ikatulia kwenye milima ya Ararati. Hebu sema safina ikatulia. Kwa hiyo ikanasa. Sasa ukiendelea mbele inasema maji yakaendelea kupungua. Kwa hiyo wakati safina imetulia kwenye milima ya Ararati, maanake maji yalikuwa hayajapungua kiasi kwamba nchi ilikuwa haionekani. Kwa hiyo waliokuwa kule ndani ya safina wakichungulia nje wanaona kitu gani? Wanaona maji. Nothing they see more than water. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikupeleke kwenye kitabu cha Mwanzo, mahali ambapo panakuwa hapaonekani nchi bali panaonekana maji tu. Kibibilia hapo mahali panaitwa ukiwa au utupu. Sema ukiwa au utupu. Nenda kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya kwanza inaeleza. Inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hebu soma.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
na hiyo nchi ilikuwa ukiwa
Na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Nilikuwa nataka upite hapo kidogo, msomaji. Hivi ni wanaelewa watu. Sasa inaposema, angalia nchi, wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, tunakwenda pamoja. Sasa Biblia inasema hivi, nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Wakati nchi na ukiwa na utupu kulikuwa na nini? Pale mbele anasema Roho wa Mungu alikuwa juu ya vilindi vya maji. Wakati nchi iko kwenye ukiwa na utupu, ilikuwa inatawaliwa na maji.
Sasa unakuja kukutana kitu hicho kwa Nuhu. Maandiko anasema wakati safina imetulia kwenye milima ya Ararati, maana yake pande zote kulikuwa na maji. Kwa hiyo kulikuwa hakuna mahali panaonekana. Na kama kulikuwa hakuna mahali panaonekana bali ni maji tu, uwe na uhakika kitu gani kilikuwa ndani yao? Kulikuwa na ukiwa na utupu. Kama kulikuwa na ukiwa, kwa lugha nyingine, walikuwa hawana mategemeo ya maisha tena. Kwa hiyo waliona mwisho wa maisha yao, wakaona kifo, hawakuona kuendelea, hawakuona kuongezeka, hawakuona kwenda mbele, waliona kustuck mahali walipo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiendelea mbele kwenye hiyo tena Mwanzo hiyo 8 pale mbele anasema maji yakapungua pungua mpaka mwezi wa 10, siku ya kwanza ya mwezi. Sasa siku ya kwanza ya mwezi iko wapi? Maana ni tarehe 1 mwezi wa 10. Kwa anasema siku ya kwanza ya mwezi vilima vikaanza kuonekana. Hivi naeleweka? Geukia mtu mwambie unamuelewa huyu jamaa? Kwa hiyo siku ya kwanza ya mwezi Mwakioja vilima vikaanza kuonekana. Sasa maana yake nini? Look here. Siku ya 28 ya mwezi wa 9 mama, hakuna vilima vilivyoonekana. Siku ya tarehe 27 mwezi wa 9 hakuna kilima kilichoonekana. Kwa hiyo mwezi wa 9 wote walikuwa wako kwenye ukiwa, walikuwa wako kwenye utupu. Maisha yao yalikuwa kwenye ukiwa, maisha yao yalikuwa kwenye utupu. Hope, tumaini, mategemeo kidogo yanaanza kuonekana tarehe 1 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10. Hapo Biblia inasema vilima vikaanza kuonekana. Sasa niliongea na watu, Biblia inaposema vilima maana yake nini? Nilikwambia maana ya mlima kwenye upande wa giza, mlima ni kizuizi. Kwenye upande wa shetani mlima ni kikwazo. Kwenye upande wa shetani mlima ni matatizo. Kwenye upande wa shetani mlima ni hali ya hitilafu, hali mbaya. Lakini tuenda upande wa Mungu, mlima ni nini? Mlima unapoenda upande wa Mungu, mlima ni madhabahu. Kibibilia sasa mlima ni madhabahu. It is an altar. Sasa kama mlima ni madhabahu, now listen to me. There is no success if there is no altars. Hakuna mafanikio kama hakuna madhabahu. Mafanikio yoyote ni matokeo ya madhabahu, lakini kushindwa kwa mtu pia ni matokeo ya madhabahu. If that is the case, kwenye maisha yako, whether you know or not, kuna kitu kinaweza kapelekea kufanikiwa au kutokufanikiwa. Kitu hicho kinaitwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hatujafika kwenye madhabahu, nilikuwa nataka uelewe kwenye swala la muda au swala la hiyo namba. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kile kitabu cha Yeremia 36 mstari wa kwanza. Unaenda mpaka ule wa 10. Lakini wewe nisomee tu mistari miwili, wa 9 na wa 10. Sikiliza hicho kitu. Anasemaje? Kule tulikuwa tunasoma ni kwa Nehemia. Soma hiyo 36 mstari ule wa 9 na wa 10.
36 wa 9. Basi ikawa katika mwaka wa tano
Ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakim mwana wa Yoshia, ndiyo,
wa Yehoyakim mwana wa Yoshia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda,
katika mwezi wa kenda,
watu wote waliokuwa katika Yerusalemu
watu wote waliokuwa katika Yerusalemu
na watu wote waliokuja Yerusalemu
na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda
kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga
wakapiga mbiu ya kufunga. Wait there brother.
mbele. Yes.
Katika mwezi wa ngapi mama? Wa kenda. Kwa hiyo watu walitoka kutoka miji mbalimbali, walikutana wapi? Yerusalemu. Kwa hiyo mwezi wa 9 ni mwezi wa makutaniko. Wanakutana na kupanga namna ya kufunga. Walikuwa wanafunga kwa ajili ya nini? Endelea mbele hapo kidogo. Walikuwa wanafunga kwa ajili ya nini?
Basi wakati huo Baruku akayasoma maneno ya
Basi wakati huo na Baruku akayasoma maneno ya Yeremia katika nyumba ya Bwana, Kwa lugha nzuri, Baruku akafanya mahubiri ndani ya mwezi wa 9 kwa wale watu waliokusanyika.
Yeremia katika nyumba ya Bwana, katika chumba cha Gemaria.
Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mwezi wa 9 kuna vitu vinaweza vikafanyika ambavyo havijawahi fanyika kwenye maisha yako. Mwezi wa 9 kwa lugha nyingine ni mwezi ambao kuna jambo la pili lenye kubeba matokeo kuliko jambo la kwanza lililowahi.